الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Muharram mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Ma hiya Salafia للشيخ الفاضل عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله تعالى. Tumalizia النقطة السابعة الخاتمة. Tulisoma katika vikao vilivyopita قول يا عمر بن عبد العزيز رحمه الله تعالى، كذلك الإمام محمد بن مسلم الزهري رحمه الله. قال حفظه الله: وقال الإمام ابن حبان رحمه الله تعالى في مقدمة الصحيح. الإمام ابن حبان رحمه الله akihimiza kushikamana na sunna asema: inna fi luzumi sunnatihi tamam as-salama wa jimaa' al-karama la tudfa'u surjuha ولا تدحض حججها من لزمها عصم ومن خالفها ندم إذ هي الحصن الحصين. إن في لزوم سنته تمام السلامة، hakika katika kulazimiana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kuna usalama, usalama kutokamana na upotofu hapa duniani na usalama kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kesho akhira. Allah subhanahu wa ta'ala يقول في كتابه: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. ظالم siku ya kiyama atauma mikono yake kwa majuto na kusema, ya laiti ningelifuata njia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza katika kitabu chake majuto ya wale waliowafuata wasiokuwa katika njia ya sawa. Ittabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Siku hiyo wale waliofuatwa watajitenga mbali na wale waliowafuata, na wafuasi ambao hawakuwafuata mitume wa Allah alayhi salatu wassalam watatamani lau kama wangelikuwa hawakuwafuata wale waliowafuata kuwa khalifu mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Yawma tuqallabu wujuhuhum fi an-nar yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. السلامة في الدنيا والآخرة في اتباع النبي صلى الله عليه وسلم والتمسك بسنة النبي صلى الله عليه وسلم. Usalama hapa duniani na kesho akhira uko katika kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wajimaa alkarama, utukufu wote Uko katika kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. يقول النبي صلى الله عليه وسلم وجعل الذلة والصغار على من خالف أمري. Udhalilifu, unyonge, utwevu utampata kila anayekhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Turidu ar-rif'a, turidu al-karama, tamassak bi sunnati an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ushikamana na sunna ya Mtume sallama, sayarfa'uka Allah. والله سبحانه وتعالى قال لنبيه صلى الله عليه وسلم ورفعنا لك ذكرك. Mtume صلى الله عليه وسلم amenyanyuliwa utaji wake, na yoyote atakayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam sayarfa'uhu Allah fi dunya wal akhirah. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fi alhayati ad-dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, atawanusuru wale walioamini pamoja na mitume subhanahu wa ta'ala. Allah atawanyanyua, na mifano iko wazi. Fi zamani al-Imam Ahmad rahimahullah wujida Ahmadan, Ahmad al-Mubtadi' wa Ahmad as-Sunna, Ahmad ibn Hanbal as-Sunni wa Ahmad ibn Abi Duad al-Mu'tazili al-Mubtadi'. Aina dhikr Ahmad ibn Abi Duad min dhikr al-Imam Ahmad rahimahullah? Uko wapi utajo wa huyu mubtadi' aliyemkhalifu al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, maa anna al-khalifa kana ma'ahu, pamoja na kuwa khalifa alikuwa na yeye akimweka ni waziri wake. Al-Imam Ahmad alifungwa jela, alichapwa kwa mjeledi, alidharauliwa, alifanywa kile alichofanywa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala abqa dhikra al-Imam Ahmad rahimahullah li'annahu kana imamun fi sunnah, alikuwa ni imam katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na yule mwingine alikuwa ni imamun fil bid'ah, fawudhi'a fi mazbalati at-tarikh, ametupwa katika pipa la taka la tarikh, kila anapotajwa atajwa kwa ubaya. Wanzuru ila al-imam Mufti al-Anam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kaifa rafa'ahu Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama Allah alivyomnyanyua wakati wake, kila aina ya ahlul bid'ah walisimama dhidi yake, akasimama peke yake. Wamata fi sijn rahimahullah ta'ala. Lakini leo hautakaa katika kikao cha ilmu isipokuwa utamsikia akitajwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Rafa'ahu Allah bitamassukihi bisunnati an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Allah alimnyanyua kwa sababu alishikamana kweli na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo al-karama, ule utukufu ambao mwanadamu ataupata hapa duniani na kesho akhira, uko katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio ukaona masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila anayetajwa atajwa kwa uzuri, kwa sababu ya kushikamana kwao na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Narudi katika tarehe, utaona wote katika aima wanaotajwa kwa uzuri ni wale waliokuwa katika ahli sunnati wal jamaa, walioshikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani hawakuwepo wasomi isipokuwa wao, kina al-Imam Shafi'i, al-Imam Malik, al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Hakukuwepo katika zama zao wasomi isipokuwa wao peke yao? La, walikuwepo wengi, walikuwepo katika al-bid'a wasomi, lakini Allah rafa'ahum, Allah aliwanyanyua kwa sababu ya kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii mifano watu waipiga iko mingi sana, mifano yake ni mingi sana, hata hapa kwetu tunapoishi pia. Sheikh Abdullah Al-Farsi rahimahullah aliposimama kulingania katika sunna, ni wangapi walisimama katika wasomi wakampinga? Leo ni yupi katika wale waliompinga atajwa? Nani hapa mjua yoyote katika wale walikuwa wapinzani wa Sheikh Abdullah Al-Farsi ambaye hakuasir zama hizo, ambaye hakumuona? Nani ambaye amjua mpinzani wake?
Hawaonekani katika tarehe wala hataonekana isipokuwa yule atakayeshikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakuwa na nasib ya ahadi Allah aliyompa mtume wake, warafa'na laka dhikrak. Allah atanyanyua jina la yule anayeshikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala la tutfa'u surujuha, taa za sunna hazizimiki, hazizimiki, daima zang'aa. Mahma fa'alu, vile watakavyofanya maadui wa sunna, sunna itabakia kuwa taa zake zang'aa, hazizimi. Hata wakafa ulama sunna, Allah subhanahu wa ta'ala aleta badala, taa yake ikawa ni yenye kung'ara. Wala tudhadhu hujajuha, na hujaj za sunna hazivunjwi, hazianguki hujja za sunna, zitabakia kuwa ni shindi. Na ahlu sunna walioshikamana na sunna za Mtume za sallam watabaki kuwa ndio wenye hujja katika kila batil wanaokuja nayo watu wa batil. Hujja walionao ni ahlu sunna, hakuna fujo kwa ahlu sunna. Ahlul bid'a ndio utapata zile silaha butu, silaha za zamani zilizotumika zamani, wao ndio wazitumia leo. Mawahabi hawampendi Mtume, hizo silaha za zamani bwana. Watu wazungumza na hujja, qala Allah qala rasuluhu. Yako mengi sana ambayo ikiwa ni ya kusema kuwa mtu hampendi Mtume sallama utayaona kwao, lakini hakuna mtu aliyesema hawa hawampendi Mtume sallam. Si kweli, wampenda wao Mtume sallam, lakini wamekosea katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa zile silaha butu zile za zamani zishakwisha wakati wake, mpaka leo ahlul bid'a wasitumie, lakini ahlus sunna hujaj ambazo hazivunjiki. Qala man lazimaha usim, mwenye kulazimiana na sunna atahifadhiwa, kwa sababu aliyekuja na hizi sunna kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-ma'sum sallallahu alaihi wasallam, ni ma'sum. Ama waliobakia ni watu ambao hawana isma, waweza kupata, waweza kukosea, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ushikamana naye na sunna zake, huwezi kukosea biidhnillahi ta'ala katika njia yako, maadamu uko katika nuru ya sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala wa man khalafaha nadima, na mwenye kukhalifu sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam atajuta. Na hili ni jambo la mlazimu, kila ambaye atakhalifu sunna atajuta, kila aliyekhalifu sunna. Na mifano yake pia iko mingi, mifano iko mingi sana. Ukiangalia katika tarehe, kina Abu Jahal, Abu Lahab na wengineo katika wale waliosimama dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako wapi leo? Watamani lau kama wangelimtii Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, ukakhalifu sunna ya Mtume sallallahu utajuta. Ukafanya istihza na sunna za Mtume sallallahu utajuta. Hata katika asri hii, Sheikh Ahmad Shakir rahimahullahu ta'ala aeleza tukio la khatibu mmoja wa Misri ambaye alikuwa ni fasih sana, mpaka alipokuwa iwaje yule Taha, si Taha nani yule, alikuwa kipofu, akaja kutoka Ufaransa kusoma Misri, akapokewa na mapokezi makubwa sana. Katika huo msikiti alioswali Ijumaa akachaguliwa khatibu fasihi kabisa aje kutoa khutba, na Sheikh Ahmad Shakir alihudhuria katika khutba hiyo, alikuwa yupo. Yule khatibu akawa amsifu, nafikiri aitwa Taha Hussein ama kitu kama hivyo jina hilo. Amsifu akasema, au amsifu yule kiongozi aliyempokea huyu bwana, na bwana alikuwa ni kipofu. Akasema jaahu al-a'ma fama abasa wama tawalla, amejiliwa na kipofu akampokea vizuri, hakukunja uso wake wala hakumpa mgongo. Hapa ni kumtweza nani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Allah asema abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma, asema jaahu al-a'ma fama abasa wama tawalla. Walipomaliza kuswali, qama Sheikh Ahmad Shakir waqala, akawaambia wale watu, kwa hiyo swala yenu muregelee tena, fa inna imamakum qad kafara, huyu imamu wenu mnayemwona hapa amekufuru, huyu si Muislamu, huyu amekufuru, amemdharau Mtume sallama kwa maneno fulani aliyosema. Sheikh Ahmad Shakir asema, nikamuona yule bwana baada ya muda kazi yake kupokea viatu vya watu msikitini. Wallahi, Allah alimwangusha, mwisho apokea viatu vya watu msikitini, yeye ndio yukunja viatu visiibiwe, vile viatu aviweka. Kutoka khatibu fasih achaguliwa haswa na viongozi, mpaka amefikia apokea viatu vya watu misikitini, yeye ndio yapokea. Na haya ameyazungumza Ahmad Shakir rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo usikhalifu sunna ya Mtume sallama, utajuta wallahi. Wallahi, bora uwe hukuifanyia kazi ile sunna, ujijue kuwa ni mkosi ikiwa ni ya wajibu, na ikiwa si ya wajibu kuifanya ni uvivu wako tu uliokuwa nao. Lakini usithubutu kusimama kufanya istihza na sunna za Mtume sallam. Tafuta mwingine wa kumfanyia istihza, si Mtume Muhammad sallam, wala usikaribie, utajuta. Qala waman khalafaha nadima idh hiya alhisnu alhasin. Sunna ndiyo ngome inayomhifadhi anaingia ndani ya ngome kama hii. Waruknu rakin, na ndiyo nguzo yenye nguvu, alladhi bana fadluhu, ambayo fadhila yake imekuwa wazi kabisa. Wamatuna habluhu, na kamba yake ina nguvu kwa yule mwenye kushikamana nayo. Man tamassaka bihi sada, yoyote mwenye kushikamana na sunna atakuwa ni mtukufu mwenye kutawala, ndiyo atakayekuwa bwana aliye juu kwa kushikamana na sunna. Na hili jambo liangalieni vizuri. Wallahi, kila aliyeshikamana na sunna heshima yake ni tofauti kabisa kwa watu, kinyume na ahlul bid'i wal ahwa, namna walivyo. Heshima ya mtu wa sunna ni tofauti kabisa. Na hapa haiangaliwi sufaha, wale wajinga wasioelewa. Akimwona mtu wa sunna afanya dharau na kumtusi na kutupa maneno ovyo ovyo, wale hawahesabi, wale waitwa sufaha, wale ni sufaha. Usiseme watukano, hili neno litumika katika Qur'an, sayaqulu sufaha minan nas, wapo katika watu masafihi. Kiswahili waitwa wapumbavu. Hawa hawahesabiwi, Mapite. Sikia maneno hiyo mpya, iweka kwenye kamusi. Pite, jitu safi. Wale hawahesabiwi. Wanaohesabiwa ni watu na akili zao, wanaofahamu fadhila ya sunna za Mtume za sallam. Hao ndio wanaoangaliwa namna gani wanavyokuwa na heshima na yule aliyeshikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man tamassaka bihi sada wa man rama khilafahu bada, na yule anayekimbilia katika kwenda kinyume na sunna, kuikhalifu sunna, huyu ataangamia. Na haya ni mambo ambayo yafanyika, watu wayaona kwa macho yao, lakini wengi hawapati ibra, wengi hawapati ibra. Wallahu almusta'an. فالمتعلقون به أهل السعادة في الآجل والمغبوطون بين الأنام في العاجل. Wale walioshikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio watu wa saada kesho akhira, watakuwa katika wale waliofaulu, na ndio watu wanaotamani kuwa kama wao hapa duniani. Ndio watu wanaotamani kuwa kama wao hapa duniani. Ukimtizama mtu wa sunna na namna alivyo, maisha yake yalivyosahali, ana raha katika moyo wake daima. Hawajui watu raha katika sunna. Wallahi, walinganiwa katika sunna, wewe hutaki kuja, umekakamaa tu pale pale. Ya akhi, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze katika haki. Ikiwa haya unaolinganiwa si haki, Allah akuepushe naye, na Allah atakuongoza katika haki ukiwa mkweli katika kumwomba.
Unaposoma suratul Fatiha katika swala yako, ukisoma ihdina siratal mustaqim, fikisha ndani ya moyo wako kuwa hii ni dua wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ni dua, Allah atakuongoza katika njia sawa. Kuna watu wengine hata ile dua ya kuomba kuwa Allah amuongoze katika njia sawa pia hataki. Kwa nini? Aogopa labda nitawafuata wale mawahabi. Pia hilo, yani we mbakhili kiasi cha kuwa hutaki kujiombea dua Allah akuongoze katika haki, atakabaki vile vile alivyo hata kama haki haiko naye. Alafu kitu cha pili, fungua masikio yako, sikiliza. Fungua masikio yako isikilize, na ukijua ni haki ifuate. Usikakamae katika ile batil uliyokuwa nayo miaka nenda miaka rudi, uko kwenye batil, uko kwenye batil. Kuna watu wako katika mtihani wallahi, amekulia katika ile batil, ndio alokulia nayo, lakini pia huna hujja wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekufungulia kuwa wale waliopita pengine hujja haikuwafikia wewe, Allah ameijalia hujja imekufikia. Basi hata dua pia jiombee, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakuongoza katika njia sawa. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah humuongoza anayemtaka yeye katika njia iliyonyooka. Kwa hivyo iombe hidayah kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuongoza ili upate saada hapa duniani na kesho akhira. قال وقال الإمام ابن قدامة رحمه الله تعالى في ذم الموسوسين: وفي اتباع السنة بركة موافقة الشرع. Katika kufuata sunna kuna baraka ya kuwafikiana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. ورضا الرب سبحانه وتعالى، na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi. Ukishikamana na sunna Allah atakuridhia. Kinyume cha hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hakuridhii. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, atarejeshewa mwenyewe amali yake ya bid'a kama ile aliyoizua, kwa sababu Allah hayuko radhi nayo. Allah yuko radhi na wewe unapomfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala wa raf'u ad-darajat barakatun fi muwafaqati ash-shar' wa ridha ar-rabb subhanahu wa ta'ala wa raf'u ad-darajat, na kunyanyuliwa daraja nyingi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rahatul qalb, na moyo wako huwa una raha kuifuata sunna. Kuifuata sunna wapata raha katika moyo wako na utulivu katika moyo. Wada'atul badan, na pia mwili wako utastarehe, utapumzika. Kuna ibada nyingine katika bid'a watu hupata tabu bana, miili yao huchoka, miili yao huchoka. Mambo ya bid'a huchokesha bana. Jamaa amekesha usiku mzima, atifuka tu, atifuka ngoma tu, atifuka ngoma, ikifika asubuhi amechoka, amechoka, hajifai. Ya akhi, sunna raha bwana, walala tena kufuata sunna, walala mapema, waamka mapema, waswali ibada za usiku, wafanya ibada, waamka alfajiri, wenda msikitini. Alhamdulillah, raha katika sunna, raha hata kiwiliwili. Ama wamwona mtu usiku mzima akiamka asubuhi, salamu alaykum, sauti haitoki. Kunani baba? Alikuwa dhikirini. Ulikuwa dhikirini. Wamwona atembea na tangawizi na chumvi, sijui kama tangawizi na sukari, aramba tu yeye. Hiyo tabu unaoipata hakuna katika sunna. Wapata tabu wewe, wapata tabu sana, tena wapata tabu ndugu yangu. Oh, kama mbwa, kama punda wapiga kelele, kisha ikifika asubuhi huna ajiri yoyote umepata, bali umpata dhambi kwa kuwa umezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tena katika madhambi makubwa. Kisha juu yake mwili wako umechoka, koo yako imechoka, yani umechoka. Amilatun nasiba, umfanya kazi, matatizo matupu yapata. Hiyo bid'a hiyo. Lakini sunna, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, andikiwa ajri tu, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah, adhkar sahali. Ama soma Qur'an apata thawabu nyingi.
Lakini alipiga kelele kama mbwa kuanzia usiku mpaka alfajiri. Pengine hata alfajiri ile sinzia, amechoka. Wale mashetani wamemzuga kisawa sawa. Maanake wengine upandisha na mashetani, eti atajua Allah subhanahu wa ta'ala, wasema wavutia mashetani. Namuona fulani jana mpandisha kweli kweli, alafu sifa kwao. Na wengine ikawa hana chochote, basi akajifanya amepagawa. Huwa basi wakisifiana, muona fulani bwana. Mwingine akasema uniona jana, uniona mimi napandisha. Mpandisha nini? Katika sunna kuna raha bana, hakuna kupandishana huko, hakuna kupandisha wala nini. Katika sunna utamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa utulivu, kwa raha. Ndio pale Mtume sallama katika swala akisema arihna biha ya Bilal, tupe furaha na raha. Kufuata sunna ni raha katika moyo na katika kiwiliwili chako, huchoki bwana. Weti za mamashia sahi na bid'a yao hii ya Ashura wanaoifanya, namna wanavyojitandika mapanga, wengine wajitandika lakini wastahili, sababu watusi wakeze Mtume sallam, wastahili. Sasa badala ya kuchapwa na viongozi vile, hakuna sasa viongozi wa kuchapa watu wanaowasingizia ummahatul mu'minin, waache wajichape. Hujichapa wale, wakijichapa kisawa mpaka watoto wadogo wajichapa kwa sallallahu alaihi wasallam. Katika sunna hakuna vitu kama hivi, hakuna ibada kama hizo za ajabu ajabu. Katika sunna ni starehe ya moyo, ni starehe ya kiwiliwili. Sunna raha, sunna ndani yake kuna raha. Wallahi lau kama ungelikuwa wejua ile raha ndani ya sunna, watu wasingeiacha, wangeshikamana na mafunzo ya Mtume sunna. Lakini wengi wametafuta raha mahali sipo, eti aona kutifuka tifuka ndio raha. Ile ni furaha ya kishetani shetani tu, alafu kishamaliza pale wasikia maumivu yake. Jana nilichoka wewe. Nijaribu lakini nilichoka. Pole bwana, wenzako hawakuchoka. Alhamdulillah. Wallahu almusta'an. Qala wa targhimu ash-shaytan, kumkasirisha shaytan. Katika kufuata sunna ni kumkasirisha yule shaytan. Hana raha shaytan kwa yule mwenye kufuata sunna, bali hawapendi watu wa sunna, hawapendi watu wa sunna. Na ndio yule akamwambia mmoja katika salaf ambaye aliingia jini kwake, akamwambia hal tajiduna yani indakum hadhihi an-nihal, je pia nyinyi kuna hivi vipote vipote? Akasema naam, pia kwetu sisi kunao haya mapote, na waovu kabisa mmashia, waovu mmashia. Na mmoja kati ya wao katika salaf akakutana na mmoja wao akamwambia kuwa inna lanal'abu bi ahli albid'ati hakadha, sisi tu watu watezea watu wa bid'a, yani wale mashetani sisi tu wachezea watu wa bid'a, lakini watu wa sunna. Na ndivyo ilivyo, watu wa bid'a wachezewa kweli na majini wachezewa sana. Mara tu ghafla wakuta markazi fulani imevamiwa na majini, imevamiwa na majini, watu waanze kuchinja pale, chinja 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 tena chinja, wachinjia tu. Au skuli fulani makhurafi wakishaitwa pale, chinja tu, kama walivyofanya pale Mbaraki Girls kama miaka kadhaa iliyopita, wakawachinjia wale majini. Si ndio kutezewa kwa maneno? Huku ndiko kutezewa sasa na mashetani. Lakini hilo halipati ng'o kwa mtu wa sunna. Akisema chinja, ngoja tukuchinje wewe sasa na Qur'an. Atasomewa ruqya huyo mpaka aombe msamaha. Siku moja kuna kijana mmoja alikuwa na amefanyiwa sihir ama alikuwa na mas, kumbuki. Sasa ilivyoanza kusomewa ruqya, ikawa somewa suratul Hashr, Al-Malik al-Quddus as-Salam al-Mu'min al-Muhaymin al-Aziz al-Jabbar. Anasema sasa huyo ndio mimi huyo. Yule shetani anasema huyo ndio mimi Jabbar, mimi siogopi chochote, na nyinyi mashekhe mtasoma mpaka mchoke, hakuna lolote. Wacha tuendelee. Kwa vijana wa sunna, jazakumullahu khair. Alisomewa yule, alisomewa, akasomewa, mwisho sasa ikaanza kumchoma ile Qur'an kisawa sawa, akawa yuachomeka yuachomeka. Mimi nafikiri na yule jini mwenyewe pia alikuwa kama Joker joker hivi, si mzima pia. Manake mwisho wa ghafla kabla, nyinyi ustadha kutoka wapi nyinyi? Nilifikiri nitawashinda. Asema hivyo mwisho. Ile jini. Kwa sababu hapa hakuna mchezo. Hakuna tinda, utatindiwa, utachomwa na Qur'ani mpaka usikie raha. Ubaki ama utoke. Na habaki pale, utatoka tu. Ndivyo ilivyo sunna. Shetani hapendi mtu wa sunna, wala hapendi sunna za Mtume za sallam. Ama bid'a hamna tatizo. Mambo ya uzushi shetani anabali nayo. Qala wasuluku sirat almustaqim, na kufuata sunna ndio kufuata njia iliyonyoka. Simamia hapo. Kila siku natia nia tuishia leo, lakini ona wakati ushaisha. Allahu almusta'an, Allahu almusta'an, Allahu almusta'an. Wal hadithu dhu shujun, Arabu wasema al hadithu dhu shujun, maneno huwa yana vitagaa, waweza kuanza hapo ukatoka huku kaenda kule. Inshallah tukutoka nje ya maudhu. Almuhimu inshallah kilichobakia tutajaribu kukimaliza katika darasa itakayokuja. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.